Karibu katika chaneli yetu ya simulizi nzuri na za kusisimua. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe mwanafamilia wa Sanze TV.
Utamu wa Penzi sehemu ya 7. Ilipoishia. Leo wakati nakaribia nyumbani nilikutana na mke wa Hasani, Zakia, na aliponiona aliniita. Juma, samahani embo njoo, nataka kukuuliza swali. Endelea. Nilisogea mpaka alipo Zakia na kumsikiliza. Mambo. Niliposogea Zakia alinisalimia. Poa. Nilimjibu. Sikuweza kumwamkia sababu ya umbo. Japo ameolewa ila alikuwa anaonekana mdogo. Na shida kidogo Juma. Mume wangu ananisaliti. Na nilipochunguza nimegundua kuwa anatembea na Salome. Sina uhakika sana ila nadhani utakuwa unajua kitu. Sababu wewe ndio upo na Salome muda mrefu. Swali la Zakia lilinishangaza kidogo. Sababu ni ukweli kabisa kuwa Salome anatoka na Hasani. Ila sikuweza kuwa upande wa kuwa shahidi. Mi sikuwahi kumuona Hasani na Salome karibu. Nadhani wanamsingizia maana Salome ni mpenzi wangu. Niliongea hivyo ili nimtetee Salome maana sikuona njia nyingine ya kumkingia kifua. Mpenzi wako una uhaki akusaliti? Zakia aliendelea kuniuliza. Ila jibu langu alikuwa badilika kwa Salome na Hasani hawana mahusiano. Baada ya maongezi yaliyoiba muda wangu wa kurudi, Zakia alimaliza kwa kuniomba namba zangu. Chochote utakachogundua utaniambia. Na ikitokea kweli Hasani ananichiti, atanitambua mimi nani? Yalikuwa maneno ya mwisho. Zakia akaondoka. Nilielekea nyumbani. Kwa kuwa nilikuwa na mpya. Breki ya kwanza ilikuwa chumbani kwa Salome. Niliingia kurupu na kumkuta amelala. Kibaya alilala na chupi tu, maziwa yalikuwa wazi kabisa. Nilipomwona midadi ilinipanda. Huyu naye analalaje na chupi? Mbona anapima mioyo ya watu? We Salome, embu amka uko. Unalalaje na kachupi tu? Salome aliamka kutoka usingizini. Nini tena Juma, mbona msumbufu? Kama chakula si kipo kwenye hotpot. Kulala na chupi kuna ubaya gani? Wakati mimi na wewe kila mtu kashauona mwili wa mwenzake. Salome alilalamika akijua labda hiko ndio chanzo cha mimi kumpigia hodi chumbani kwake. Aya, Zakia kashagundua kuwa unatoka na mume wake. Na kasema akigundua ilo wewe na Hasani mtamtambua yeye nani. Nilijua maneno yangu kwa Salome yatamtisha, ila haikuwa hivyo. Atanifanya nini? Simuogopi hata kidogo. Tena kwa alivyo mwembamba ananitisha nini? Salome alitoa maneno pale. Niliona maneno yanakuwa mengi kama mimi ndiye Zakia. Aye, usinipigie kelele mimi. Mfate Zakia mwenyewe. Nilimaliza kuongea na Salome na kuingia zangu chumbani. Kichwani nilikuwa nawaza ni sehemu gani itakuwa huru kwa mimi na Vero kuwa pamoja. Wakati nishabadilisha nguo za shule, nataka kwenda kula. Salome aliniita. Juma, njoo tule wote. Na mimi bado sijala. Nilitoka chumbani nikamkuta kakaa sebleni. Tena yupo vile vile ajavaa nguo. Yupo na chupi tu. Jamani, leo kuna nini, mbona utatembea uchi hivyo? Nilimuuliza Salome. Japo ni kweli mimi na yeye tushafanya mapenzi, lakini kajiweka huru sana.
Kibaya kipi Juma, mbona unashindwa kujiongeza na wewe? Au ndo kila kitu nikufundishe? Sisi wanawake huwa wagumu kusema kama unataka. Unafanya vitu mwanaume unajiongeza, lakini wewe shida tupu. Salome alimaliza kuongea na kunifata niliposimama. Tangu siku ya kwanza uliponikuna nilijisikia vizuri. Naomba tena jamani. Ah, Salome, mama akitukuta. Ingia basi chumbani kwako na kuja. Salome alipoingia chumbani kwake, nilitoka nje. Sio kama na kukimbia, ila nina miadi ya kukutana na Vero. Mpenzi, mimi nishafika. Ilikuwa meseji ya Vero ikionyesha kuwa amefika sehemu tulipanga kukutana. Ilikuwa mida ya saa 12 inaelekea saa 1 usiku. Mimi na Vero tulipanga kukutana kwenye jumba moja lililo karibu na shule. Sijui ndo upwiru, ila nilipanga leo kwa vyovyote lazima nizagamwane na Vero. Niliwahi kufika kigiza ndio kilikuwa kinaingia. Niliingia ndani ya ule mjumba ambao haukuisha vizuri. Kipenzi, mbona umechelewa? Ilikuwa sauti ya Vero. Aliponiona, samahani kipenzi changu kwa kechelewa. Nilimsogelea Vero akanikumbatia, tukaanza kubalishana mate kwa kuwa giza lilikuwa lishaingia. Sikuwa na hofu na nachokitenda. Vero alikuwa na joto sana. Mdogo mdogo nikaanza kubinya maziwa yake meupe yaliyonipagawisha kila nilipoyashika. Vero akuabishi katika ule mchezo. Kwa kuwa alivaa sketi, niliipandisha juu. Kisha nikamvua chupi yake na kufanya kitumbua chake kionekane vizuri. Midadi ilivyopanda zaidi nilivua boksa yangu. Kwaku Vero alikuwa na kanga tuliitandika chini. Show ikaanza, nilichomeka mashine yangu kwa Vero. Iliingia taratibu huku inateleza kwenye kitumbua cha Vero. Sauti za mahaba ndio zilitawara. O tamu kipenzi. Nakupenda sana Juma. Ah, oh shi jamani tamu sana. Sauti ya mrembo Vero ilizidi kuashiria kuwa nafanya kazi yangu vizuri. Kwa kuwa atakuwa sehemu nzuri. Goli moja lilitosha kumaliza gemu. Asante sana mpenzi, nimefurahi sana. Nilipongeza Vero kwa dozi alionipa. Wote tukajiweka vizuri kwa ajili ya kutoka. Lakini kabla ya kutoka mule mjumbani, aliingia baba mmoja, alienda ewani na kunikamata mikono. Dula, njoo huku kuna washezi nimewakamata. Nilishtuka kusikia anamwita. Nilipomwangalia Vero alikuwa anatetemeka. Lakini nafasi ya kukimbia kwake ilikuwa rahisi. Ila alisimama tu. Itaendelea. Wapenzi, naombeni msubscribe chaneli yangu ya YouTube. Tafadhali.